Acha niangalie. Hii masaa yote na mtu amesema kwa gari na niko hapa. Nimesimama kwa hiyo gari ya red lakini hata sikuoni, hakuna mtu.
Oh, dakika moja, dakika moja. Umeshafika hapo?
Hey, uko serious na hii biashara kweli?
Dakika moja tunakam.
Haya.
Yeah. Ah, Christine. Mambo, mambo.
Poa poa poa.
Eh, poa.
Ni wewe?
Ni mimi, ni mimi. Eh, unaendeleaje?
Hata umeniweka nimekaa.
Ah, nimekuweka. By the way, nilikuwa nashughulikia kitu fulani hapa lakini saa hii nimemalizana nayo. Tutaingia hapa tuongee hapa. Naona masaa imeenda enda.
Eh, hata niko na haraka kiasi.
Acha tuongee tu hapa. Kuja sasa, kuja ingie tu hapa.
Nikae hapa kwako.
Eh, ingia tu. Ingia tu, sijali. Ingia tu. Madam. Eh, nimekuona uko très belle.
Eh? Très, très, très belle.
Très très belle.
Eh? What is très belle?
Yaani très belle, uko mrembo.
Oh.
Eh. Eh. Aki, si je peux trouver une femme comme toi, je peux être content de ça.
Hiyo ni kusema nini?
Eh, huko Kenya hamusomangi French.
Hiyo ni biashara tunapiga ama tunaongea French?
Sasa unajua sisi tumesoma huko, hata ndio imenileta huko kutafuta watu wamesoma Kiingereza. Kwanza sisi tumesoma Kifrench. Eh, mais d'ailleurs d'abord tutakuja kuongelea vizuri, tutaelewana. Eh, saa unahabite wapi? Unahabite wapi?
Kupita?
Unaishi wapi?
Ah, Nairobi.
Nairobi? Okay, sasa mambo itakuwa sawa tukiongea hii mambo na tuifanye na tutapata franka mingi. Franka.
Frank.
Eh, monnaie. Monnaie, argent.
Pesa.
Eh, ya.
Inaitwa franka.
Franka, franka. Tazasema huko kwetu nitakuja kukufunza vizuri huko kwetu wanaitanga franka ama monnaie ama makuta.
Franka money.
Eh,
Money, money.
Monnaie. Monnaie.
Money like Nigerians.
Ah, eh, monnaie ama makuta.
Money.
Eh, hiyo ni Kifrench.
Makuti, makuti, makuta.
Makuta. Eh, makuta.
Makuti, makuta. Makuta.
Eh, makuta.
Ah.
Eh. Hapa wanasema yani ministry sijui waziri ya masomo. Eh. Eh? Il est demandé aux élèves de l'école secondaire et primaire une classe des enseignants de l'anglais. Unasikia hapo?
Yes.
Unasikia kitu? Hapo anasema inahitaji walimu wa Kifaransa, wa Kiingereza sorry, kwa shule za secondary na university. So au watu nitawapata? Mimi nataka wenye wanajua Kizungu mimi niwapeleke kwangu huko waende kufunza Kizungu.
Wanafunza Kizungu.
Kizungu, yeah.
Huko ni wengi, huko si ndio lugha yetu. Na walimu ni wengi.
Hii ndio lugha yenu. Nilisikia hata watoto wadogo hapo wanaongea.
Bora pesa mzuri.
Pesa nzuri iko. Si unajua Kongo huko ni kwa ma gold, kwa madola, hata tutumiangi ma Kongo, Congolese franc. Sisi tunatumia dollars.
Sasa huku Kenya mtu mmoja ni pesa ngapi?
Sasa nitakuwa nawalipa vizuri kila mtu kwa kila mwisho wa mwezi.
Kuleta mtu mmoja ni pesa ngapi kwanza? Tuanzie hapo.
Okay, tuongee kwanza biashara yako wewe mwenyewe kwanza. Hii kazi nataka ikuwe commission. Kwa sababu kujiandikisha, mimi kwanza nawafunza kwanza French before niwapeleke huko, nawafunza kwanza French. So kujiandikisha ni 50,000, 50K. So ukileta mtu wa 50K nakupea 20K.
Kwa mtu mmoja.
Mtu mmoja. So nakupea 40% yako. 40% nakupea kila tatu ni 60%. Ndivyo nataka tufanye. Hiyo si ni kazi nzuri?
Nzuri.
Leta mtu mmoja upate 20K hapo mara moja, si ni pesa nzuri? Hata kwa siku ukipata 10, hiyo ni pesa ngapi?
Hawa ni watu wengi. Watu wako huko wengi wanataka kwenda majuu, ni tu hawana njia.
Si hata majuu, hiyo njia ya majuu. Huko mimi nikikaa na wao wiki, hiyo ni njia moja.
Sasa hiyo ni njia moja sasa ya kwenda.
Akifika huko hiyo masomo wamalize, walimu waendelee kuongezeka kwa sababu nataka watu wengi. Pamoja tutakuwa tunawasukuma majuu. Kwa sababu majuu kuna place nyingine hapo nataka kutuma watu wangu. Canada wajue Kiingereza. Canada kuna place kuna shule zetu zinazungumza French. Wanataka nao pia watu wa Kiingereza. Hata kwa kampuni zingine zetu wanaongea kwa French, watu wageni wa Kiingereza napata watu kwa kuelezea. So mimi niko hapa na waeleze, niwapeleke. Watu wapeleke huko wenye wanataka kuishi majuu, wenye wanataka kuishi Kongo, watu tutakuwa tunawapea hizo. Sasa hapa si watu wengi wanatamani kwenda.
Watu wako Wakenya wako na kiu ya kwenda majuu sana. Hata kwa siku naweza kuletea watu 50.
Hiyo itakuwa kazi nzuri.
Wakenya tuko na njaa ya kwenda majuu.
Hiyo kazi itakuwa sawa. Kiletea watu 50 kwa siku, unasikia hapo utakula pesa nzuri sana.
Wakenya wako na kiu ya kwenda majuu.
Hapo utakula pesa nzuri sana.
Kwanza wasichana, wako na kiu ya kwenda majuu.
Msichana sasa hivi ukimwambia nitakupeleka majuu anakuja mbio.
Ndio sana. Hata kuna wenye wameshinda hapa wamenisumbua. Ngoja nipigie mmoja nione kama
Yaani wanapenda majuu kabisa kabisa.
sana. Acha
Nikimwambia hata 100K atatoa tu, lakini as long as tu apate njia.
bora amepanda ndege.
Mimi nimtafutie tu visa.
Bora amepanda ndege.
Ah? Sasa nasikia hapa tutafanya biashara mingi sana. Sasa ongelesha mmoja usikie kama tutapata tuanze hii biashara.
Hiyo ashiki simu.
Ashiki simu hiyo. Tutakuja kuwatafuta hata ungemuongelesha saa hii tu angetupata hapa.
Lakini ndamuongelesha jioni.
Kwa kesho mimi nataka tumeet by saa 2 asubuhi.
Naenda kuwapigia usiku niwalete asubuhi. Wewe bora umesema mshahara wangu ni 10 kwanza.
Kwa mtu ukileta watu 10 unachukua 100K. Ukichukua kuna watu 10 ni ngapi? Watu 10 ni 3 nani 200 200 200.
Yeah.
So wewe cheza kama wewe. Niliambiwa wewe uko na bidii na unajuana na hiyo
Hao watu ni wengi sana. Hao watu tutawaleta.
tutawaleta.
Hao watu ni wengi.
Okay, sasa wewe utakula vizuri.
Hiyo ni pesa mzuri sana.
Mimi na
Hata kagari kingine naweza ongeza. Unajua hata niko na gari kama hii hapa.
okay, so nasikia sasa wewe nitakusaidia mambo mingi. Hii biashara ukifanya vizuri mimi nitakuchangia life sana. Si nikwambia mimi ni mtoto wa DP. Ukiniona hapa hivi kuna serikali wananizunguka wenye hauoni. So mimi nataka nikuoneshe biashara. Biashara yenye itakusaidia.
Hiyo tutapiga hiyo haina wasiwasi. Hiyo tutapiga hiyo.
Pia kuna biashara zingine tutakuja kuongelea. Hata kwanza tuanze na hizi za wanafunzi 50K, lakini za kila mtu ya kujiandikisha. Kujiregister na ujiregister na 50K.
Na unajua wanapenda hiyo kuliko hii ya manyumba, wanapelekwa huko wanarudi bila miguu, wengine wanarudi wamekufa.
Si ndio? Wao ni walimu atakuwa yeye amekuwa kama kiongozi. Fanya mwalimu yeye ni kiongozi. Hapana ile yenye nasikia wanaendanga Dubai wanafanyiwa nini mambo mabaya hapo.
Na tishiwa maisha unarudi.
Sasa lakini pale sisi wanaenda kuwa walimu na wengine wanakuwa viongozi wanasaidia.
Na huko wanalipwa pesa ngapi?
Wengine nataka kuwa natembea na wazungu. Tuko na wazungu wengi huko, lakini hatujui kizungu. Sisi tunajua French tu. So Waingereza wakifika huko, mtu kutoka England atakuwa waongelesha.
Na huko watalipwa pesa ngapi kwa mwezi?
Sasa wao au wananchi au wenye wa shule. Kila mtu atakuwa anapewa 300K hapa na anapewa nyumba ya kuishi, na anapewa analipiwa bili zake zote.
Hao ndo waleta kesho.
Au si watakuja?
Kesho asubuhi nawaleta.
Na wewe ndio make sure hapa hii biashara tumalize ukiwa umejenga.
Kabisa.
Si uko ready? Utakuwa umejenga nyumba. Nataka hapa upate plot hapa kwa hii town yenu hapa ukuwe number 1. So tufanye biashara vizuri.
Tutawatafuta hata gari yako naona uendani nayo. Naweza kubebanga tukienda kuwatafuta kwa matatizo.
Okay, sasa unajua tunataka kazi iheshimike, wasione kama wewe utaenda waambie